Yaani nakusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mama Reverend Apotre Lilian Kababa. Nataka kuongea na wewe ndugu yangu kuhusu siku hizi vile coronavirus iko na tingiza dunia. Ndugu yangu, nakuambia usiogope. Nataka kuongea na wewe kuhusu neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio litakufungua, litakukinga, kwa maana kama kitu kinashindikana kwa mwanadamu ni Mungu peke yake ndio mwenye anakiweza. Ndio hivi ndugu yangu, nataka tuongee na wewe kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga kali, itakuya na katakata ile mapepo yote ya coronavirus na utaona unabakia huru. Ndugu yangu, kama hujaokoka, ninataka unifuate vizuri ili upate pia nawe kuokoka, ili neno la Mungu likuchunga, lichungake mupagano. Mupagano anabakia tu mupagano juu hata unamwambia neno la Mungu kama hataki kuokoka, hakuna kitu yenye itamfungua. Ndugu yangu, ninataka nikwambie ya kwamba na sisi tulikuwa kama pagano, lakini tulikutana neno la Mungu na likatufungua tukabakia uhuru. Unataka kubakia uhuru huko unaogopa coronavirus? Mimi siogope coronavirus kwa maana najua kwamba Yesu ndio mwenye ananichunga, ananichunga mimi na jamaa yangu. Ndio maana ndugu yangu, leo ukipokea Kristo hautabakia vile ulikuwa, hautaogopa tena coronavirus, itatoka na inakimbia, hautajua kwenye itaendea, haitafika hata karibu yako, kwa maana Mungu anajua wake, anajua watu wake, anawachunga. Tukiangalia katika historia ya Biblia, wakati yenye Mungu aliua ba premier né bote ba Egyptien, unajua, na ba Israelien balikuwa kule bote, balikuwa mule mule mu Egypte. Juu ya nini ba premier né ba Israelien abakukufa? Juu ya nini? Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unajua Mungu aliambia Musa ya kwamba ubambie bachinje kila familia bachinje mwana kondoo, bapakale damu kumlango. Ile saa Yesu alikuwa hayakufa, ha? Lakini ile damu ilionesha ni damu ya Yesu, iliwakinga wote. Walichinja mwana kondoo wakatia damu kumilango, na wakati walipotia damu kumilango, wakati malaika alikuwa anapita kwenda na uwa watu, haikufika kwa watoto wa Israeli. Yesu alikuwa anaona damu, damu iko kumulango. Mungu alikuwa anaona damu iko kumulango. Ndugu yangu we, kama hujaokoka utakutana na coronavirus, lakini kama ulishaokoka ndugu yangu, hakuna pepo yenye itaingia kwa nyumba yako, kwa maana damu ya Yesu Kristo saa hii yenye tuko tunaongelea, mimi na wale wote wengine walishaokoka, damu ya Yesu Kristo iko kwa milango, damu ya Yesu Kristo iko kwa manyumba yetu, damu ya Yesu Kristo iko kwa batoto yetu, kwa bwana yetu, kwa bibi yetu. Sasa wewe mwenyewe hujaokoka utapatikana kama vile wa Misri walipatikana. Wa Misri wakati malaika alikuwa anapita usiku, yuko naenda anaangalia, yuko naenda anaangalia, akaona damu, anasema hapa ni watoto wa Israeli, maana hapa baisha okoka. Anaenda anaangalia, anapita ile nyumba yenyewe kuna damu ya Yesu Kristo kumlango, anapita iko na damu ya mwana kondoo kumlango. Ile ule mwana kondoo, acha nikwambie, njo Yesu. Ule mwana kondoo yenye jamaa ya Israeli iko na chinja na inatia damu kumlango, njo ule tu Yesu. Yesu anajionesha mnamuna mingi ndugu yangu. Njo hapo sasa, acha nikwambie historia vile njo ilikuwaka. Sasa malaika iko anapita usiku, iko anaenda anakata batoto yote bale ba premier né bote anabakata. Anakutana kwenye hakuna damu, anaingia anakata. Anakutana kwenye hakuna damu, anaingia anakata. Anakutana kwenye hakuna damu, anaingia anakata. Sasa ndugu yangu, coronavirus njoo hii inakuja. Sio unaiona? Inawaka moto, dunia inawaka moto. Sasa weye mwenyewe uko mdamu ya Yesu, unaanza itakuacha. Shetani iko anaenda anakata sasa batu, iko anaenda anakata batu. Sasa Mungu iko na yua balie baki biko ndani ya damu ya Yesu. Isaa hii ndio saa ya kuokoka. Biblia inatuambia katika Mathayo 24 mstari ya 6 inasema ya kwamba mtasikia vita, makelele ya mavita huku na huku, huku na huku, lakini musibabaike, musifadhaike, musifadhaike. Bale benye balio bake habatafadhaika, kwa maana banajua kwamba Bwana yuko na bakinga. Lakini kama wewe hauko ndani ya Yesu utafadhaika, utaweza kukufa hata na tension. Unaona kama bengine baisha kufa na matension sahi, ba mingi banakufa na matension sahi yenye tuko tunaongelea hii, baisha kufa matension, biko naogopa coronavirus, biko naogopa coronavirus, lakini sisi tuko mu Yesu. Oh, tunachezea tu mu Yesu, tunafurahi sema coronavirus ni nini? Ni nini?
Ni nini? Ni nini mbele ya Yesu? Ni nini? Ha? Ndugu yangu, hacha nikuambie coronavirus ni haina kitu mbele ya Yesu. Yesu yuko juu kila siku na atakuwa kila siku juu na atabakia juu kila siku. Ndugu yangu, uokoke. Uokoke. Hii wakati yenye hiki kimagonjwa kinakuwa kwa watu wote biko wanaogopa. Eh? Bo wanakatala kuogopa Mungu, bo wanaogopa kimagonjwa. Na wewe kama uko unaogopa hiyo na wao utabakia. Sasa hii nakwambia sema hivi, kenye kitakuletea kuogopa ni kuamini Kristo tu. Ukishamwamini Kristo, uoga ile yote itatoka na utabakia vizuri ndugu yangu. Juu niko nakwambia, sasa acha nikwambie, tunaendelea na ile story. Sasa malaika iko napita usiku, iko naenda anaangalia milango, nakutana hapa kuko damu anapita, nakutana hapa kuna damu anakata, nakutana hapa kuko damu anapita. Njoo hii kipindi yenye tuko mwayo sasa. Hii kipindi yenye tuko mwayo, nyumba yenye itakuwa damu ya Yesu, jamaa yenye itakuwa damu ya Yesu, ndugu yangu, batakata. Upende au kupenda, coronavirus itafika kwa mlango yako na inakokola na inafungula, hata kumfungulia itaingia na itaravage, ndugu yangu, itaravage familia yako, itaravage bwana yako, itaravage bibi yako, watoto wako. Sasa ndugu yangu, nikwambia tena siku nyingine niliongea kwingine video na audio, nikasema ya kwamba Yesu ya kulombe kitu. Hakulombe kitu, anakulomba tu roho yako. Anakulomba tu roho yako. Juu unajua ya kwamba Biblia inatuambia nini? Biblia inatuambia katika Mathayo 24 mstari ya 21. Mstari ya 21. Asema bitaendelea kukuya, binakuya, asema kutakuwa détresse ile ya ajabu, ya ajabu. Hii ni mwanzo tu, coronavirus inakuya nayo, kingine kio kinakuwa kia kubwa na kingine kia kubwa na kingine kia kubwa. Sasa Biblia inatuambia nini? Pale peko tulikuwa tunasema pale kwa nani verset 21 pale. Matthieu 24 verset 21 inasema nini? Inasema kwamba sema maumivu itakuwa mingi, maumivu itakuwa mingi, maumivu itakuwa mingi, lakini haitakuwa mwisho wa dunia. Na ujua kwamba kama maumivu inakuwa mingi vile, ndio vile verse inatuambia jua ya kwamba mwana wa Mungu iko kumulango. Yesu iko kumulango, iko na kokola. Ndugu yangu, nishakwambia tena ya kwamba Yesu ya aombe pesa, Yesu ya aombe nguo yako, Yesu ya aombe voiture yako, haombe ile avio yako nyoko nayo, haombe ile richesse yako uko nayo, anaomba roho yako. Roho yako, amini tu Kristo. Kuamini Kristo haiko hata mzito, haiko mzito, eh? Unamwambia tu Bwana, mimi nakukubali kuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Point. C'est fini. Damu ya Yesu Kristo inaanza kufunika. Damu ya Yesu Kristo iko na control. Uko unaona uko unatembelea tu remote tu ya Roho Mtakatifu. Njoo uko naenda na kuangalia. Unatafuta kutambuka kitu ya mubaya. Anakuambia sema pitia huku. Unatafuta kupita fasi ya mbaya. Anakuambia sasa rudia nyuma. Unatafuta kukua mu Yesu iko raha. Iko raha, mimi nakwambia hautatetemeka hata siku moja. Yeye pekee anakuambia sema wakati mtasikia ile makelele musifadhaike. Hey, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Yesu mbona anakupenda sana kukupatia hata na habari hii. Hii habari yenyewe anakupatia ni habari nzuri sana. Inahitaji tu decide ndugu yangu. Decide, decide. Sino vyenye vitakuwa hautabiweza aka ni kamoya tu, kamoya tu. Kamoya tu akakeka nakuya. Angalia vile verse 42 nasema. Verse 42 nasema ya kwamba mujitayarishe kwa maana hamjue siku au saa. Hamjue siku au saa yenye Bwana atakuja. Wewe unajua siku? Unajua? Yesu ayakuya, lakini anakuambia iko anakuya. Angalia tu kale kadoko keka nakuya vile bwenye kana kutesa, hauna amani na chakula ukule tena, usingizi haulale tena, eh? Na televizio uone tena, vingine viko kuma information, iko tunaangalia na information, iko naangalia information, hana hata wakati ya kuweza kuomba Mungu, hana wakati, hana wakati, eh? Iko tu kule kuma information, ndio kwa anamalizia masiku nani anamaliza wakati yake yote, iko pale, iko naangalia huku baisema juu ya coronavirus, huku baisema juu ya coronavirus, huku bilipita hivi, bilifanya hivi, bilifanya hivi. Ndugu yangu, hauna hata wakati ya kuomba Mungu. Wakati yako yote unapisha vitu ya ovyo.
Na unajipata peko ulikuwa busiku yote inaingia pale, na hivi watu hawatumike tena makazi, busiku natoka huku inapita huku, huko tu kwa information, hakuna kinyoko nabadirika, hakuna kinye information nyeko na kubadilisha. Kila siku corona virus iko na inanenepa, iko na inanenepa. Lakini ingekuwa simu naamini Kristo, ungesema kwanje nipige hata magoti hapa, acha niombe, saa ingine Kristo anaweza kunichunga kwa hii hali hii yenye iko napita hii. Lakini unekala kuma information tu, unapisha saa 6, saa 7, saa 8, saa 10, uko tu pale, maana ushachanganikiwa. Sie benye tunayua Kristo hatuchanganikiwe, hatuchanganikiwe, tunabakia tuko tunaabudu tu Mungu. Namwabudu asema, Baba, jina lako ni likubwa, jina lako linaweza. Biblia inatuambia nini? Biblia inatuambia kwamba katika Wafilipi 2 mstari wa 9 inasema kwamba hakuna ingine jina yenye tulipewa, ni jina la Kristo peke yake ndio linastahili kuabudiwa. Ndio linasema, Biblia inasema tena, tukishuka pale chini pale kwa verse 10 inasema ya kwamba ni kila goti, kila goti inapasha kumwabudu, kila kinywa inapasha kumwabudu, kila goti inapasha kupiga chini kwa kuweza kuabudu Kristo. Tuache kuabudu corona, acha kuabudu corona, acha kupitisha wakati yako huko kuma television, huko kuma nani, kuma information ya ovyo ovyo. Ndio, hatukatali kusikia information iko mzuri, lakini usipitishe wakati yote, journée yote mzima unapitisha pale, na hivi hakuna kazi, unaipitisha tu yote pale, na kisha busingizi vile na kuyaka nayo haikatarake, mtu hautakosa kufunga macho, unajipata unalala kule koko unalala, unaanza kulota, unaanza kufa. Unaanza kulota ushakamatika na coronavirus, unaanza kulota sasa unaenda. Unaona boka huko nao mchana unaingia mkitando uko na boka, unalamuka uko na boka. Sasa ile yote nakwambia, ingekuwa sema unaamini Kristo, habingekufikia, habingekufikia. Kristo anachunga roho yako, Kristo anachunga roho yako, anachunga akili yako. Uko tuna mwabudu pahali ya kufanya nini? Ya kutetemeka. Usitetemeke ndugu yangu, amini Kristo. Kristo atakuchunga, Kristo atakuchunga, mimi nakwambia Kristo atakuchunga. Yeye ndio anachungaka wakati yenyewe unaona sema hivi. Na Biblia iko mzuri sana. Biblia inatuambia kwamba wakati yenyewe unaona wewe unashindwa. Sisi wenyewe tunajua Kristo ndio tunakuambia vile. Tunakuambia vile ya kwamba Mungu wetu alituambia kwamba wakati sisi tunashindwa ndio wakati yenyewe Bwana anaanza. Ukono ulishashindwa, unaona kama siwezi hapa, achia hayo Bwana. Achia hayo Bwana. Biblia inatuambia katika Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka unashuka kwa 30 pale inasema ya kwamba mkuje kwangu nyinyi wenye kuwa na mizigo mizito, nitawapatia upumziko. Ndugu yangu, mzigo ya corona inahitaji upumziko ndani ya mikono ya Yesu peke yake. Njoo atakupatia upumziko, njoo atakupatia amani hapa hapa. Nilisema tena ile siku, kunani kwa audio nasema ya kwamba kitu ya kwanza tunapata wakati tunaokoka ni amani. Bwana anatupatia amani, anatupatia furaha. Ile ndio kitu ya kwanza Bwana anatupatiaka. Angalia vile kunahangaika paske hauyakaribisha Yesu kwa roho yako. Ndio maana hauna amani, hauna furaha, hauna kitu kenye unaweza kufanya, ni kuwaza tu, kufikiria tu magonjwa, kufikiria tu kukufa, kufikiria tu magonjwa. Oh, unajua kwamba Yesu ndio mwenye na maisha yetu kwa mikono yako, kwa mikono yake. Iko na maisha ya mwanadamu kwa mikono yake. Ukimwamini tu, ukimwamini tu, utaona vitu kubwa, utaona vitu kubwa, utaona vikubwa. Ndugu yangu, acha nikwambie, niko nakwambia hii natoka hapa. Siku asema niko nadanganya, siku asema niko nasema tu kusema sema, nalishaona. Mie singeokokaka kama mimi nishaka kufa zamani. Singeokokaka nishaka kufa zamani. Lakini hapa mimi sitetemekake tena. Ni kitu kidogo tu hivi. Narudia kwa baba, nasema baba, naisha changanikiwa, natafuta kuchanganikiwa. Mimi sichanganikiwa tena sana sana. Kama tu natafuta tu naona kitu inakuya tu hivi, nasema baba sitachanganikiwa, basi nakuya mbele ya macho yako. Unisaidie, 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 unisaidie. Mara mwanzo solution inapatikana. Na ile siku inapita. Kingine kinakuya, narudia tena kwake. Yeye ndio Bwana wa solution. Yeye ndio Bwana wa solution. Iko na dawa ya kila namna, iko na kila kitu. Mi nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu. Yesu ni mzuri. Ndugu yangu, okoka. Hautachanganikiwa tena, hautahangaika hangaika tena. Yesu iko na dawa ya kila kitu. Iko na dawa ya kila kitu. Iko na jibu ya kila kitu. Iko na response ya kila kitu.
Huko nasikia ndugu yangu, ingawa unatafutaka uponyaji, unatafutaka gari, unatafutaka kazi, unatafutaka bibi, unatafutaka bwana, wewe amini tu Kristo, utapata gari ile ya muzuri. Mi unajua mimi nakuwaka natosha témoignage kufatana nilikuwaka Uganda. Uganda tulikuwa na mama mmoja tulikuwa naye kwa voisine wetu, ule mama ule. Mimi nilikuwa yangu muombaji depuis tu zamani, si napendaka tu yangu Kristo. Sasa tukakaa na ule mama. Ule mama naye hayaokoka. Ile sana ilikuwa maisha haikukuwa bien, haikukuwa bien, haikukuwa bien. Côté financement en tout cas, moyen haikukuwa hako. Mimi niko na batoto, niko na bwanangu, niko na batoto, tafana namna gani? Kale ka pesa kadogo ke bwanangu iko napata, basi tunakapata jingi, tununua chakula, tununua tumanguo yetu, tumavieti, tunavala, ha? Batoto tunaenda tunabanulia tumapapa, tumapesa kidogo. Safari nyingine ule mama akanunua kalipapa moya. Anunua lipapa moya ile na mimi nikanunua ile ile lipapa, akanunua watoto, watoto yake walikuwa sawa na watoto yangu. Wakati nanunua ile lipapa, siku mbili lipapa ya mtoto wake kakatika. Yangu mimi nafikaka tu mimi naombea, naambia baba, sio unaona hali yangu. Wewe mwenyewe unajua situation niko napita. Basi naombea hii mapapa hii ikuwe na nguvu. Lipapa ya watoto yangu, ya nani ya mtoto wangu ikikala, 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 ya mtoto wake shakatika, shanunua ingine na katika, anunua ingine nyingine na katika. Ndugu yangu, chule mama asema, juu ya nini kwanja? Sisi tunanunua lipapa ya namuna moya, eh? Mimi nanunua ile lipapa na wewe unanunua ile lipapa ya mtoto wangu shakatika, ya mtoto wako ya katikaka. Hayuwe secret, secret iko mu Yesu. Secret iko mu Yesu. Yesu peke yake ndio anachunga vitu vyetu. Yesu ndio anatuchunga. Biblia inasema watoto wa Israeli balikuwa mjangwa, bila tu yao ikuharibika, nguo yao ikuharibika, kwa maana balikuwa ndani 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 ya Mungu. Wakati uko ndani ya Mungu hakuna kitu ikitaharibika, mwili yako itaharibika. Unajua bantu ambia sasa sema biko anatuliza sema hapa kwa jua nini abazeekake. Ukishakuwa ndani ya Yesu na kuzeeka, hey, kila kitu yote inabakia nyuma, inabakia nyuma. Yesu anaendelea kuchunga tu. Uko na jambi, unaweza kusema ingekuwa tu sema tunasema bongo, tungekuwa tunasema mi unaniona hapa niko na nani na 20 ans, mi niko na 25 ans. Lakini Biblia inatukataza kusema uongo. Unaweza kuchanganyikiwa nikikwambia miaka yangu hautaiua. Hautaiua paske Yesu yuko narusha kila siku mtoto, yuko narusha kila siku mtoto, niko na rajeunir kila siku. Njo faida ya kuokoka. Kila kitu yote Mungu ye peke njo kuna kamata control. Kila kitu yote anakamata control ya babwana yetu, anakamata control ya batoto yetu, ya babibi yetu, ya makazi yetu, ya mwili yetu, ya mawazo, kila kitu yote Yesu anakamata control. Ndugu yangu, njo maana niko na kuomba kwa hii situation yenye iko wako saa hii. Juu coronavirus inabakia tu siku kidogo inapita, ingine iko na kuya. Sasa kwa hii situation hii avant ingine kubwa ikuye, ingelikuwa heri ndugu yangu unaokoka, unaamini Kristo na utaona mkono ya Bwana. Ile yote itakuwa inakuya, haitakuwa inakutikisa. Wewe utakuwa tu unaabudu tu. Unasema haleluya, Bwana uko juu ya yote. Bwana uko juu ya yote, kama vile kusomea ndani ya Wafilipi 2 mstari ya 9 ya kwamba kuna ingine jina tuliyepewa yenye ko juu, yenye ko juu, yenye ko chini ya jua, yenye ko chini ya mai, yenye ko chini ya chini, ni jina la Yesu tu peke yake. Na wakati unajua hiyo, hata magonjwa ikuye, hata situation ikuye namna gani, hata jiwe ianguke kule kule juu, ianguke hapa chini, inatoka kule juu inaanguka hapa chini, hautatikisika, kwa maana unajua mwenye iko ndani yako iko juu ya kila kitu yote. Njo maana ya ile verse Bafilipi 2 mstari ya 9, hakuna ingine jina, hata korona ijinue, hata kukuya ingine jina yenye inashinda korona, lakini jina la Yesu njo lile linashinda kila kitu yote, ndugu yangu. Njo maana ndugu yangu nakwambia okoka, okoka, utaona mkono ya Bwana, utaona mkono ya Bwana, hautaogopa tena, hautaogopa tena hata kitu kimoya, hata magonjwa ikuje. Unajua wakati yenyewe basi nani sida ilikuya, watu walitetemeka hivi hivi. Wakati yenyewe nani Ebola inakuya, watu walitetemeka hivi hivi. Kolera sasa tulikuwa kule kotea kule Moba njo kulikuwa kichina ya kolera, lakini Mungu alituacha tuko wazima. Eh? Juu hatukuangalia, hatukuogopa kolera.
Tuliogopa Mungu, tuendelea kuogopa Mungu katika hii situation. Haiko kuogopa magonjwa, haiko kuogopa kifo. Ogopa Mungu, utaona vyote vitakuwa vinapita tu hivi. Huko unaona tu kuna hata kuna tembea kwa baba vimeshafunga mamagaze bana, una kama wanafungula unajendea tu yako, unanunua na unarudia. Juu unajua uko ndani ya kimvuli ya damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu iko ndani anakuongoza kila fasi yote. Nakwambia ndugu yangu, ukiokoka, damu ya Yesu Kristo itakuchunga. Ukitembea ile telekomandi ama banaita remote ya Roho Mtakatifu ndio itakuwa inakuongoza. Ndio ndiko nakwambia ndugu yangu, hakuna kakitu ataka mwaka baya kenye katakufika hako. Hakuna, hakuna. Hakuna hata kitu kimoja kibaya kenye kitakufika hako. Njoo hivi nakwambia ndugu yangu, okoka. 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 Shetani hawezi kugusa kama Mungu hayapermit. Hakuna hata siku moja. Hawezi kugusa. Tukiangalia katika Biblia ndani ya Job 1 pale, mstari ya 12, angalia nani shetani kwenda kumgusa Job? Ni Mungu ndio alimwambia kwenda mguse, lakini maisha yake usiiguse yako. Sitadie shetani aweze kwenda kugusa mtu mwenye iko ndani ya Kristo kama Mungu hayampermit. Hakuna, hakuna. Sasa wewe uko ndani ya Kristo, si shetani iko tu wazi tu, anajendea vile anataka, anajendea vile anataka. Angalia Job, hii alikuwa ndani ya Kristo. Kwa shetani kwenda kumugusa, ifale Mungu ampatie permission. Lakini wewe hauna Kristo, hauyui hata Mungu, haumjui hata kidogo. Huko tu yako wazi vile una hata ukingo moja, hakuna, hakuna. Shetani iko anajendea tu, anaingia anatoka. Anaingia anatoka, iko sawa vile mainzi iko naingia mwili ya mtu mwenye ko mauti, inaingia mkinywa, inaingia masikio, inaingia mupua, inatoka, inaingia inatoka, iko yake uhuru, inakula vile nataka, inanyamba vile nataka. Ndugu yangu, okoka. Yesu iko kumulango karibu ya kuja. Kufuatana na masituation iko wako ndugu yangu, okoka. Hakukute uko tayari, hakukute uko tayari. Hakulombe pesa. Ukikuwa unasikia mahubiri bana kwambia leta pesa upate kuokoka, ujue kama bale habiko ba Kristo. Habiko ba Kristo. Sasa hapa mimi nakwambia kwamba okoka, hakuna mtu kuna kuomba pesa. Yesu anakupenda na ndio maana unasikia sauti hii. Hacha nikwambie sasa maneno kama hii kidogo tu, machache tu, uokoke, urudilie hii maneno uokoke na utaona mkono ya Bwana. Sema, ai Yesu, ninasikia mahubiri kutoka kwa mtumishi wako kuhusu kuja kwako, ya kwamba nikuwe tayari. Baba, ninasikia mahubiri na mimi nakupenda. Nataka kutoka katika hii uoga ya kuogopa corona na vingine vyote vitakuja. Nataka wewe mwenyewe uchunge roho yangu, ukuwe Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Unitoshe kwa kitabu cha kufa, uniandike kwa kitabu cha uzima, na wewe peke yako uniongoze kupitia jina la Yesu Kristo. Asante ndugu yangu, kama unasema hiyo maneno, umeokoka na Yesu atakuchunga nawe na jamaa yako. Usirudie tena nyuma, usirudie tena kunani kuogopa. Yesu yuko pamoja na wewe. Acha nikuombee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana uko mwema. Asante kwa ule wote mwenye anaokoka siku ya leo na mwenye anasikia hii neno lako. Acha mchunge Jehova, kwa maana Baba, wakati sisi tulikuwa tuyaokoka, tulikuwa tunajitembelea tu kama vile watu wenye hawana nguo. Lakini wakati sisi tuliokoka, wewe unatuchunga usiku na mchana. Ni wewe unatutembeza katika kimvuli cha Roho Mtakatifu. Ni wewe unatutembeza Baba katika damu yako. Hivi Baba, ule wote mwalisikia hii injili anaokoka Jehova. Acha Baba umuchunge, umuchunge ndani ya damu yako, umuchunge ndani ya damu yako. Roho Mtakatifu umuongoze. Navunja na kuharibu woga ya korona ndani yake. Navunja na kuharibu magonjwa yote yenye iko nayo, yote magonjwa yote ya tension, yote ya diabete, magonjwa yote ya kila namuna, na detruit kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Biblia inasema ya kwamba Baba ulitupatia uwezo katika Mathayo 18:18, unasema ya kwamba yetu tunafunga hapa chini itafungwa mbinguni, yetu tunafungua hapa chini itafunguliwa mbinguni. Ndio maana Baba na Pinga kila kitu yote yenye ilikuwa inamwogopesha usiku na mchana, ilikuwa inamtetemesha, ilikuwa inamkataza kupata kazi, ilikuwa inamkataza kupata nyumba, ilikuwa inamkataza kupata watoto, kupata bibi, kupata bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Hivi Baba, naacha wote mwenye aliokoka na mwenye kuokoka katika mkono yako, wabariki Jehova wangu, acha wapate furaha ya Kristo. Wale wenyewe walikuwa wayaokoka hivi wanaokoka waone furaha, waone amani katika maroho yao. Hivi Baba, naomba Baba, damu yako ikinge manyumba yao. Hakuna korona yenye itaingia, hakuna virusi yenye itaingia, hakuna magonjwa ingine yenye itaingia. Yesu, ukingaji wako uko ule wenyewe ulikinga watoto wa Israeli mu Misri. Baba wakinge, Baba waongoze, Baba washindie, Baba wabariki kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti. Hivi Baba, nakusifu na kutukuza kwa maana unasikia kama maombi yangu, na wewe ulisemaka ya kwamba wakati nitakuwa naomba Mungu utakuwa unanisikia. Hivi Baba, nawacha wote katika mkono yako, ule wote mwenye aliokoka na mwenye alishaokoka, mwenye atasikia hii video na kuiona na kuisikia, Mungu endelea kumchunga kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, kwa maana uko Mungu wetu, kupitia jina la Yesu. Amen, amen. Mubarikiwe sana.